Huyu jamaa akiwa anapata chakula kwa malingo hakuamini kama atakutana na mauzauza. Kile chakula kikapotea, kikaja kutokea huku pembeni. Bado akiwa anajiuliza imekuwaje kwaje, mara kile chakula kikarudi mahala pake. Akaona haina shida, alhamdulillah, bora aendelee kukifinya. Mara kikawa mchanga, akaanza kulalamika pale, ni nani aliyemwekea mchanga pale? Kweli aisee, aliyemfanyia mauzauza akatokea. Ni binti mwenye hasira kali sana. Kuna vitu alimwelekeza afanye, ila yeye anafanya tofauti. Akamwambia kuwa huu ni mwanzo tu, ajiandae kushuhudia mengi zaidi. Kisha kakatoweka. Kuna makubaliano gani ameyafanya na huyu binti mzimu? Na kwa nini yeye aende kinyume na hayo makubaliano? Relax, subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Alipoicheki hali ya mtoto ni mbaya sana, akamjuza kuwa uhai bado anao, ila atajaribu kupambana ili binti azinduke. Nafsi ya binti ikainuka, akaanza kuongea nao pale. Wao wakawa hawamuoni wala hawamsikii kwa chochote kile. Tatizo ni dogo tu, ila daktari anashindwa kutibu mpaka apate pesa. Hasa binti anamjuza daktari kuwa arudi ili amtibie, ila wapi mzee. Akamtizama mama yake ambaye ana imani kubwa sana kuwa mwanaye atapona. Anatamani amwambie kuwa mama yake ampeleke hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu zaidi, ila haiwezekani kabisa. Akaamua atoweke aingie mtaani tu. Akawa anatembea tembea akiwa na maumivu ndani ya moyo wake. Ameshindwa kumjulisha mama yake kuwa inabidi aende hospitali nyingine tofauti na ile hospitali ambayo kampeleka. Sasa kuna mlinzi wa getini anaitwa Benadi. Alikuja dukani kupata soda na biskuti ili apoze koo. Kisha akawa anarudi zake kwenye kibarua chake. Kimaajabu, huyu bwana akawa na uwezo wa kumuona yule binti mdogo, akamuongelesha. Binti alishangaa sana, anaweza kumuona? Benadi ilibidi amsogelee pale. Kisha akaanza kumjuza kuwa inabidi akavae viatu, maana mida hii ya mchana mchanga ni unachoma kweli kweli. Benadi alichukulia kawaida, akasepa zake. Binti akawaza, akapata idea ya kufanya. Benadi anaingia kwenye kazi yake, alishtuka sana kumwona binti yupo ndani. Akahisi kama anaota au labda taswira ya binti iko machoni mwake. Akaona ni bora atoke kwanza kisha aingie tena, labda atakuwa amedaka wenge. Ila wapi mzee, binti katulia tuli. Binti akamuomba msaada, maana yeye ndo mtu special sana anayeweza kumuona. Akamsogeza mpaka nje ya geti, akaendelea kumfokea kweli kweli kuwa hawezi akaacha kibarua chake kisha aingilie mambo ya watu. Sasa zile kelele za kutosha ziliweza kusababisha Clara aje. Akaanza kumuuliza mlinzi kwa nini anapiga kelele, alafu anamfokea nani hapo? Benadi akamuonesha yule binti mdogo. Chajabu madamu akawa haoni chochote. Ilibidi amstopishe pale, maana haoni kitu. Benadi alinyosha mkono ipasavyo, ila maadamu haoni mtu kabisa. Akaona huyu Benadi ashaanza kuchanganyikiwa, maana anaongea na mtu ambaye hayupo. Akamjuza kuwa inatakiwa aache kuvuta vitu vikali, maana huenda ndo vinavyompagawisha zaidi. Akajiuliza kwa nini maadamu hamuoni yule binti. Binti akadai hakuna mtu yeyote yule mwenye uwezo wa kumuona zaidi yake yeye. Kwa hiyo anaomba msaada. Msaada inatakiwa akamjuze mama yake kuwa waende hospitali nyingine tofauti na ile pale. Benadi akaona hii ni mieyusho, hataki kuona mizimu. Akafunga geti haraka haraka kisha akakimbilia ndani, akiamini kuwa ashamshinda tayari yule kiumbe. Kumbe sio hivyo bana. Ilipofika usiku akawa anatoka hivi, anashangaa kumwona binti. Kiufupi binti anataka asaidiwe, yaani jamaa amfikishie ujumbe mama yake kuwa acheki matibabu sehemu nyingine, maana pale kuna madaktari ambao wanamhitaji yule binti afe, kwa hiyo hawawezi wakamtibia kwa namna yoyote ile. Yeye binafsi akawa anakataa, anadai yeye kama ana uwezo huo wa ajabu basi apeleke hizo taarifa yeye mwenyewe. Akawa anafoka kinoma, asiwe anafuatiliwa fuatiliwa tena. Sasa hizi hapa kelele zikawa zinawasumbua hawa wanandoa. Wakaamua waangalie huko nje kuna nini kinachoendelea. Yaani Benadi anagombana na nani? Walishangaa kinoma kumuona Benadi anaongea peke yake. Wakajua tu tayari huyu ashaanza kuwa kichaa.
Inabidi wamtafutie tiba akatibiwe kabisa. Alivyotoka Julius, Benadi alizidi kuwa kwenye msimamo wake kuwa anaongea na huyu binti mdogo, akamgombeza pale aache kuleta zile kelele. Sasa hivi ni muda wa kupumzika. Akiendelea na upumbavu wake, upumbavu wa upigaji wake kelele, hakika atakiona cha moto. Kisha akasepa pale. Asa leo alivyomtokea akamjulisha kuwa atamsaidia kubadilisha maisha yake. Yaani chochote kile anachokitaka atamsaidia kukikamilisha, maana yeye ana uwezo mkubwa sana. Ila watakuwa wamewekeana makubaliano, na yeye pia atamsaidia kwenda kumfikishia ujumbe mama yake mzazi. Benadi akawa haamini, akaambiwa amfate ili amuonyeshe ajabu moja tu. Mwamba akaacha fagio, akamfata mzimu. Akaambiwa kuwa huyu anaitwa Ebuka, mwambie tatizo la kaka yake, tatizo la kifungoni. Hivi leo atapigiwa simu, atajulishwa kuwa kaka yake atafunguliwa, atakuwa huru tena. Ebuka akashangaa, huyu jamaa amejuaje? Amejuaje kuwa kuna kesi inaendelea na kaka yake yupo jela? Ghafla jamaa akapigiwa simu kweli na akaambiwa taarifa ile ile aliyotoka kuisikia kwa huyu bwana Benard. Alishangaa sana isee, hakuamini hii miujiza, akakimbia. Naye Benard akaona hii noma, naye akasepa pale. Mzimu nao ukatoweka. Alimshtua Benard kwa kutokea ndani kwake. Alijiuliza imekuwaje kwaje mpaka binti atokee huko chumbani kwake wakati alimwacha kule barabarani. Hapa akamjuza kuwa anataka aanze kumpa heshima, watu asimdharau tena, aheshimike na bosi wake, aheshimike na kila mtu. Akaambiwa kuwa bosi wake waga anajihusisha sana na masuala ya kubeti, hivyo basi atamtajia namba za kubashiri pindi atakapoenda kumjuza, lazima bosi wake ashinde, na akishinda tu ndo mwanzo wa kuaminika kwake. Kweli aisee. Baada ya kupewa hizo kodi, akamfata bosi wake na kumjuza kuwa leo inatakiwa aweke kiasi kikubwa sana cha pesa, maana yeye kafunuliwa kodi maalum za uhakika ambazo akizipachika tu lazima ashinde. Akamwekea ili asuke mkeka. Benadi akapanga odi za kutosha mzee, ikawa inasoma mamilioni aisee. Mwamba akaichukua simu alafu akamfukuza atoke zake pale. Haamini kama anaweza akashinda, maana kila siku mzee aishazoea kuchana tu mikeka. Mida ya usiku mwingi akawa anakagua mkeka wake ule ambao ulisukwa na Benadi. Hakuamini kwa kile alichokiona, akapiga kelele mzee. Jackpot yote imetiki, milioni 45 ameshinda. Shangwe zikawa nyingi sana. Akili ikakliki, akamkumbuka Benadi, akamfata. Alipokuja hapa akawa anaongea naye kistaarabu sana, akamgei mpaka na kinywaji wapate kwa pamoja. Mjomba akawa anashangaa, hajawahi kuongelewa sauti ya upole na bosi wake, leo anaona ni miujiza kabisa. Akamwelezea kuhusiana na ule mkeka aliopanga umetiki vyema. Akadai kuwa sasa hivi yeye sio mlinzi tu, bali ni ndugu yake. Walifurahi sana isee, kisha akasepa. Sasa hivi jamaa anapewa msosi mtamu, hashindi tena soda na biskuti. Akawa anafurahi sana. Anamshukuru sana binti mzimu kwa kumuheshimisha. Sasa hivi anachokitaka, anataka awe mtu mkubwa, watu wamjue zaidi. Binti akakubali kwa hilo swala, kisha akatoweka. Hali ya hospitali imekuwa mbaya sana kwa binti. Walipokusanyana madaktari kupima na nini, tunajua tena. Mzee akasema binti ameshafariki, inabidi amjulishe mama yake haraka sana. Akaambiwa inatakiwa mwili huu uende mochwari, wakafanye maandalizi ya mazishi. Mama ni mtu wa imani sana, haamini kama binti yake amefariki. Akamchukua ili ampeleke nyumbani, akaombe, ampake na mafuta ya upako ili uzima umjie. Kufika mpaka getini, daktari akawa anadai hiyo maiti haipaswi kutembea nayo hivyo, inatakiwa wakauweke mwili mochwari. Akaona mwamba anazingua kinoma, akaamua sepe zake. Njiani alivyokuwa anatembea, walikuwa wanafatana na ule mzimu wa mwanaye bila kujua chochote kile. Alipofika naye nyumbani, alimlilia sana, alilia sana kwa Mungu, hataki kuamini kama binti yake pendwa amefariki. Akaanza kumpaka hadi mafuta ya upako ili mradi tu binti aamke, maana alipopimwa na madaktari ugonjwa haukuonekana, yani hakuonekana ana shida aina yoyote ile. Baada ya kuwapa watu vitu vya kinabii, akaona apite na huo huo upepo, akatinga mavazi na vitu vyote vinavyokuwa vinawahusu hawa manabii. Binti akamtokea jamaa, Akawa anadai kuwa inatakiwa changamke aende kwa mama yake ili mradi tu akaoishe hospitali nyingine, maana huko atapona na sio kumweka tu pale ndani. Maana baadhi ya watu watakapojua kuwa maiti ipo ndani watahitaji waende wakaizike, na wakienda kumzika ni kosa kubwa sana, atakuwa amekufa mazima, yani amekufa kabla ya muda wake. Asa Benadi anachokihitaji amtumie huyu mzimu kujulikana kwa unabii wake, apate pesa nyingi, ajenge kanisa, awe maarufu mno. Maana anaona akienda kumjulisha mama yake na binti ili afate kile ambacho binti anakitaka, anaogopa yule binti atapona, kwa hiyo hatakuwa mzimu tena. Hivyo basi yeye mchongo wake wa kuwa nabii mkubwa utakufa. Binti akaona huyu jamaa anazidi kuzingua kinoma, akaamua atoweke tu. Majirani wamechachamaa, hawawezi kukubali kuona huyu mama anaishi na mtu aliyefariki ndani kwake. Kinachohitajika inabidi autoe huo mwili waende wakauzike. Ila mama akazidi kuwa mbishi kweli kweli, akidai kuwa binti yake hajafa. Kwa kuwa Julius anamwamini sana Benadi kwa unabii wake, leo hii kaja na rafiki yake, anataka atatuliwe matatizo yake. Kabla hajaongea chochote kile, yule mzimu akatokea, akaanza kumpa madini bwana Benadi kuwa kuna mkataba huyu bwana aliufanyaga na kampuni moja hivi ya usafirishaji, akawekeza pesa zake nyingi sana huko, ila cha ajabu hazikurudi mpaka leo. Sasa hapa anataka ampe habari njema kuwa ndani ya masaa 48 tu hizo pesa zote zitakuwa zimesharudi, huku zikiwa zinaambatana na pesa ya fidia. Baada ya hapo ule mzimu ukasepa. Brother Bernard akajiongeza, mwamba inatakiwa akizipata hizo pesa alete na 10% kwa ajili ya mtumishi. Kisha akaondoka zake. Clara akawa anaota ndoto za ajabu sana, anafukuzwa na mtoto aliyevalia kinguo cheupe. Mara akashtuka kwenye hii ndoto mbaya. Sasa iko hivi, Clara pamoja na mume wake wameishi kwa zaidi ya miaka mingi sana, hawajabahatika kupata mtoto. Wamezunguka kila kona, hamna chochote kile ambacho wamekiambulia zaidi tu ya kupoteza pesa zao. Sasa leo mume wake aliambiwa na Nabii Bernard kuwa kuna ujumbe mzito sana kwa ajili ya mkewe. Kiufupi, Julius huwa anamwamini sana Bernard, maana hata ile ishu ya rafiki yake pesa zake zote zilirudi. Hivyo basi ana kila haki ya kuwa shuhuda mzuri juu ya brother Bernard. Mke yeye hana imani yoyote ile, akaamua tu akubali tu kwa heshima ya mume wake. Walipoketi na brother Bernard, mke akawa haamini chochote kile, anaona tu ni uzugaji tu. Akawa anamtaka Bernard aongee haraka haraka ili yeye akaendelee na ishu zake zingine. Bernard akasema yupo kwa ajili ya kutatua tatizo la uzazi linalomtesa huyu binti. Binti akashangaa, yaani wamezunguka kila kona kwa madaktari bingwa, ishu imekuwa ngumu. Alafu yeye asiyeeleweka, mlinzi wa getini, atawezaje kumsaidia kwenye hili tatizo lake? Kiufupi akawa hana imani kabisa na huyu Blaza Benadi. Blaza Benadi akasema tatizo lake la kutokushika mimba, uzazi wake umefungwa katika kijiji cha Umuala. Binti alishtuka sana baada ya kusikia hicho kijiji, maana ndiko alikotokea. Akawaambia kuwa inatakiwa waende wote kwa pamoja huko ili wakavunje hivyo vifungo. Huyu mwamba Julius kwa kuwa anamwamini Benadi akadai kuwa ifikapo kesho asubuhi na mapema wataelekea huko. Kweli aisee, safari ikaanza. Njiani wao wakawa wamuoni yule binti mdogo, ila Benadi akawa anamuona na ndo anayempa maelekezo yote ili wafike kwenye nyumba moja hivi. Wakaja mpaka hapa, binti akawa anashangaa maana wamekuja kwenye nyumba ya shangazi yake. Benadi akajisogeza huku akiwa na udambu udambu ule wa kinabii, maji ni mengi na mafuta ya kutosha ya upako, ili azidi tu kujiblandi. Wakamfata, ila mda huo mke wa jamaa akawa hana imani kabisa. Wakasogea mitaa hapa, Benadi akawa anasubiria binti atokee ili amwelekeze. Kweli ese, binti alivyotokea akamwambia kuwa achimbe hapo chini atafukua hilizi. Hiyo ndo sababu ya Clara kutokushika mimba. Akatoa kimti pale, mbwembwe zikawa nyingi sana za umwagaji wa mafuta. Ghafla akaja shangazi yake na yule binti, akawa anafoka kinoma, hataki pachimbwe pale, ila Benadi hakujali chochote kile, akaendelea kuchimba, akafanikiwa kuitoa ile ilizi. Pale pale shangazi akapigwa moto, akaanza kuungua kweli kweli, ili aseme ukweli. Akaanza kukiri kuwa ni kweli, ni kweli, Yeye ndiye aliyefunga kizazi wasipate watoto. Kikubwa alitaka tu waachane, ndo maana akaamua afunge vizazi vyao. Da, maskini akawa chizi pale pale yule mama. Kisha akaanza kusepa eneo la tukio, kwa maana hajitambui kabisa. Hapo ndo mwanzo wa madam kuanza kumwamini huyu jamaa. Akajua kabisa huyu Blaza Benadi huenda ni nabii wa Mungu. Ilipofika mida fulani, vichefuchefu vikaanza kutapika na nini, si unajua tena, kupima tu imo mzee. Furaha ikazidi, maana hiki ndicho alichokuwaga wanakitaka kwa muda mrefu sana. Mwamba alikuwa amezongwa na usingizi, ila alipoona kile kipimo alishtuka sana, haamini kama mkewe kaushika ujauzito. Baada ya kupata uwezo wa kutabiria watu na kutatua shida zao, huyu Blaza Benadi akakumbwa na tamaa, akaanza kujaza watu pale nyumbani na kuwajuza kuwa waandike shida zao, pia waache pesa kabisa. Hawa mabinti wengi wao walikuwa wanataka kufaulu masomo yao, wengine kutibiwa kwa wapendwa wao, na wengine kupata wachumba. Aliwapa na namba ya malipo ili walipie kabisa, walipe kabla ya huduma, maana huduma yake ni ya kweli na uhakika. Hii kitu ilimchukiza sana binti. Kwa nini Benadi akusanye maokoto kwa watu wakati yeye anajitolea kumpa bure kabisa haya mafunuo? Benadi naye akaota mapembe, akamjuza kuwa yeye ndo kazi yake ambayo kaichagua, kwa hiyo asimuingilie, kikubwa amuonyeshe ushirikiano katika swala la kumpa mafunuo. Binti akachukizwa sana na hili swala, akaamua achimbe. Bosi wake hakutaka Benadi aondoke, akamjuza kuwa kama anahitaji afanye huduma za kinabii afanyie hapa hapa nyumbani kwake, maana ni lijumba likubwa sana. Hii ruhusa ikafanya watu wengi sana wafike pale. Sifa ni nyingi mno, akawa anakusanya na sadaka pia. Binti mzimu akachukizwa sana na hili jambo analolifanya Brother Benadi. Brother Benadi kwa kuwa hana utabiri wowote, akawa anawafanyia watu mizaa. Hana uwezo wa kuona maono yeyote yale. Yeye anamtegemea yule binti. Kwa hiyo akawa anawadanganya tu, ni mizaa tu. Baada ya hapo yeye anakusanya pesa zake kisha anatulia zake. Alipomtokea mida ya usiku na akaanza kumkanya aache hiyo biashara anayoifanya, yeye akazidi kujisifia, akawa akajisahau kama huo unabii kawezeshwa na binti. Kwa hiyo hilo swala la kukusanya maokoto binti akawa halitaki. Alafu ishu ya binti ile ya kwenda kumsaidia kuzungumza na mama yake, yeye akawa hataki kabisa kuitimiza, maana anaona kabisa akienda huko atakosa kupiga pesa kupitia huyu huyu mzimu. Hapo ndipo binti akadai kuwa atamfanyia vimbwanga vingi mpaka atakapokubali mwenyewe. Twende kazi. Kwanza kabisa kuna jamaa kaja ili asaidiwe kwenye shida yake. Benadi amezoea, anatega tu sikio kwa binti, kisha baada ya hapo yeye anawasilisha unabii wote. Kiufupi yeye hana nguvu yeyote ile au uwezo wowote. Asa leo binti alivyotokea hakusema chochote, kavunga, kakausha. Benadi alimuomba ili asimpoteze mteja wake, ila wapi mzee. Ilibidi amzugezuge yule mshikaji kuwa Roho Mtakatifu muda huu sio muda wake mzuri, kwa hiyo waandae muda mwingine kisha watafanya huo utabiri. Akamfukuza pale atoke zake. Baada ya hapo akawa anamgombeza sana binti, kwa nini hajampa mafunuo au anataka adhalilike. Binti akasema hapo na bado yeye sikajifanya mjanja, hatoamini kitakachokuja kumtokea. Basi bana, yeye akaendelea zake na huduma kama kawaida. Binti akadai leo lazima amkomeshe mpaka huyu jamaa aende jela. Akamjulisha kuwa huyu anayekuja aliyevaa nguo nyeusi anaitwa Maria, ana mchumba wake ambaye hadi sasa haelewi alipo. Kiufupi huyo mchumba wake anamchiti, tena anamchiti na mwanamke mwingine. Akamtajia na sehemu aliyopo kabisa ili binti aende akawakute, akawafumanie kabisa. Binti akachacha, yani lazima akamshughulikie huyo. Kweli aise, akafika eneo la tukio, akamkuta mwamba yuko na mdada chumbani. Akaanza kutema shiti nyingi sana kuwa yupo na malaya tu mchumbani, anakula tu raha. Mume akawa anazuia ule ugomvi ili usizidi kupamba moto. Hii ni aibu tupu. Kumbe huyu hapa ni dada yake, na hapa walipo walikuwa wanajadili kuhusiana na ndoa yake itakuwaje. Yeye kwa akili zake fupi alivyoona mume wake kabaki na vesti, alafu mdada yupo kitandani, akapigia mstari. Huyu dada yake akadai kuwa huyu mwanamke hakufai kaka, Inatakiwa uachane naye haraka sana, tutafute mtu mwingine bana. Mwamba akavunja na mahusiano kabisa. Binti alijisikia vibaya sana. Aliyechonganisha sakata zima ni yule nabii wa mchongo. Kwa kifuatacho akalazimika aende akawachukue mapolisi ili wakamkamate, ili mwamba aende akalale jela, maana ni nabii tapeli, anawatapeli watu. Akina Julius walishangazwa sana. Walishangaa sana kumwona brother Benadi anaitwa nabii wa uongo. Yaani imekuwaje kuwaje? Alisota sana rumande huko. Yule mdada aliponana na mabosi zake Benadi, walimuomba mno amalize tu kesi. Binti akadai basi atafanya hivyo, maana alivyomuombaga msamaha mchumba wake, mchumba wake alipata kumsamehe. Kwa hiyo ni bora tu amsamehe pia na huyu nabii wa uongo, ila akawasisitiza kwamba huyu aache hizo tabia zake, maana akikutana na mtu mwingine anaweza akamshtaki aishie tu gerezani asirudi uraiani. Walimshukuru sana ise. Alipotoka rumande wakaanza kumuuliza ni nini chanzo cha nguvu zake, maana sasa hivi anaitwa tapeli, wakati yeye aliwasaidia mpaka mke wa jamaa akapata ujauzito. Ndipo akafunguka ukweli kuwa yeye haongei na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, bali yeye huwa anazungumza na kuonana na mzimu, mzimu wa binti ambaye ana shida, anahitaji asaidiwe, maana huko alikotokea watu wanadai amekufa, hivyo wanataka wakamzike. Aliwaelezea kila kitu. Waliogopa sana. Walipoulizia mzimu wenyewe upo wapi kwa sasa, akawajuza kuwa wapo naye tu hapa hapa. Hawakutaka kuelewa, wakaamua wamtimue atoke na mzimu wake. Nao wakaamua wasepe chapu sana. Huku walikusanyana kwa nyundo ili wapate kuvunja mlango, waichukue hiyo maiti kisha waende wakaizike. Walipozidi kuongea kwa hasira zaidi, yule mama Grace akatoka na ile maiti yake. Ila yeye akawa anaamini kuwa binti yake hajafa. Punde si punde, yule Benadi akatimba maeneo. Alielekezwa na mzimu, akazuia kuwa binti huyo hajafa. Yeye akawa anawasiliana naye moja kwa moja. Wakaanza kumletea ubishi pale, wakawa hawamwamini. Ilibidi yule Julius pamoja na mke wake wakazie hilo swala kuwa binti inatakiwa apate matibabu ya haraka zaidi, atakaa sawa. Wakambeba na kumpeleka hospitali. Kweli aisee, daktari akawajuza kuwa binti anaendelea vizuri, sema amechoka sana. Baada ya muda kupita, binti yuko poa kabisa. Mama akawa amini binti yake kama ni mzima wa afya. Akawa anamshukuru Mungu kwa kuwa alimjaza imani, kwa hiyo imani yake imepata kumponya. Angekuwa na imani haba, sasa hivi wangeshamzika yule binti. Basi bana, baada ya muda wakaja kumtembelea Julius pamoja na mke wake mjamzito, naye pia alivyoicheki tu ile mimba akamjulisha kuwa leo leo ataenda kujifungua. Kweli aisee, haikupita hata muda, uchungu ukamkamata, wakaanza kumpeleka hospitali ili akapate kujifungua. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Accidental Prophet. Asa hii hapa movie kuna mdau aliandika hapo chini kwenye comment, nami nilivyoiona nikaamua niruke nayo. Kwa hiyo kama kuna movie ya aina yoyote ile ambayo unapenda turuke nayo, basi usisite kuiandika hapo chini kwenye comment na mimi nitaiona. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza pindi ambapo nitakapoweka video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa